Na mbunge mteule Sabina Chege ameteuliwa na mrengo unaoongozwa na Kanini Kega kwenye chama cha Jubilee kwa kaimu kinara wa chama hicho kabla mkutano mkuu wa kuchagua viongozi wapya. Wanachama hao wanaonekana kuwa waasi wa Jubilee wamesema kuwa Sabina Chege ambaye atashikilia wadhifa huo kwa muda, huku wakimshutumu kinara wa Jubilee Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kuandaa mkutano waliotaja kuwa si halali. Haya yanajiri wakati wandani wa Rais William Ruto katika eneo la Mlima Kenya wakifichua mipango ya kufanya maandamano nje ya makazi ya Rais mstaafu Kenyatta mjini Kiambu.
By operation of Section 6(1) of the Presidential Retirement Benefit Act, which requires that a retired president shall not hold any office in any political party for more than 6 months after ceasing to hold office as president, the former party leader ceased to hold office as the party leader of Jubilee in March 2023. Therefore, any communication from him cannot bind the party and is of no legal consequence. In light of the above, this meeting has made the following resolutions. That the notice issued by the former party leader purporting to convene an NDC on the 22nd of May 2023 is hereby suspended, and the matter is referred to the Internal Dispute Resolution Committee for their further action. That the office of the party leader of Jubilee Party is hereby declared vacant. 7, that pending the convening of the Special National Delegates Convention, the Honorable Sabina Chege will be the acting party leader of Jubilee Party.